Dalili ya mvua ni mawingu. Baada ya kiangazi cha miezi 8 kushuhudiwa hapa nchini na kusababisha ukosefu wa chakula na maji, ni afueni kwa wananchi katika maeneo tofauti.
Ngimantha kiwu.
Mapema siku ya Alhamisi, wakazi katika kaunti ya Machakos wakionekana kujawa na furaha katika harakati za kupanda baada ya mvua kushuhudiwa maeneo hayo.
Nashukuru Mungu sana kwa maana kumenyesha. Mungu ametuletea mvua, tulikuwa tunaomba na yeye amesikia maombi yetu, ametuletea mvua. Sasa kila mtu ni wakati wa kuweka bidii tupande, tupate chakula, kwa maana tulikuwa na kiangazi mingi. Sasa ni wakati wa kila mtu kufanya bidii tupate chakula huku shambani.
Sauti ya chini ya muziki ikimpa motisha Shedrack Mutua ambaye alirauka na mwenzake Jane kupanda mahindi na maharagwe katika shamba lao. Mutua akisema ni wakati sasa wa Wakenya kujitosa katika kilimo.
Nashukuru Mungu sana, kitu ya kwanza kutulinda. Kwa hivyo ile ya maana sana, tuweke bidii kwa kila jambo. Hata shambani tunahitaji mavuno, na mavuno lazima iongezeke kulingana na bidii yetu. Kwa hivyo tuingie kwa shamba, tuzidi kuomba mvua na kutarajia.
Naye Serafina Ndunge akiwa na imani ya kwamba utavuna ulichopanda, akarauka katika shamba lake.
You have done so much for me. Oh, I can't.
Serafina amelalamikia bei ghali ya mbegu, lakini akawasihi wakulima kujitokeza kupanda ili kuhakikisha hawajapitwa na wakati.
Mwenye ako na haraka anaweza kutoka akapande shamba yake. Mwenye hana mbegu tunaweza kugawana tupande kile kidogo tuko nacho. Mbegu tunapata na shida sana sana sana.
Wakulima hawa aidha wameitaka serikali kupunguza bei ya chakula na kuyajali masilahi ya wananchi wa chini ambao wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha na kukosa cha kutia mdomoni.
Naomba serikali angalau tuangalilie mazingira yetu, tupunguzie hata kama ni ile msaada ambayo inapatiana, iangalie wale tu ambao wajiezi wapatie, iangalie tu hata kama ni bei ya unga ipunguze, maisha ikuwe chini. Venye tu tulikuwa tumesikizana, venye tu rais wetu alituambia gharama tu at least ikuwe chini angalau.
Serikali inaweza kutusaidia shukishe hizi shida ya mbegu na chakula.
Caro Christopher, Undugu TV.